Mfuatiliaji wa chaneli ya Kaka Fred, kwa mara nyingine tena nakaribisha kwenye makala maalum ya simulizi za viumbe. Kama desturi, ningependa kukujuza kwamba Mwenyezi Mungu alipokuwa akiviumba viumbe, basi vipo vilivyowekwa maajabu ya ajabu ambayo ama kweli aise viumbe ni tofauti. Maajabu ambayo yatakustaajabisha, maajabu ambayo yatakufundisha kitu. Leo hii basi tunamwangalia mdudu aitwaye konokono. Je, konokono ana maajabu yepi? Ni mdudu ambaye siku zote hajengi nyumba. Yaani ana nyumba ndio, lakini hajengi, hana makao, japo ana makao, sio? Konokono ana minara minne, katika lugha ya Kiingereza ndo antennae. Ana antennae nne, na hiyo antennae ya juu iliyo ndefu konokono hutumia kutazamia. Kisha antennae fupi za chini basi ndizo anazohisia. Ukiunganisha au ukilinganisha antennae zote mbili, kumbuka konokono huwa hatumii sana yale macho yake, kwa sababu huwa hayaoni hasa mchana mara nyingi. Kwa hiyo macho yake hayo basi huwa hayatazami au hayaoni mbali, na ndio maana anatumia antennae za chini kwa sababu au kwa lengo la kuhisi. Mara nyingi basi anatumia hisia nyingi sana, hasa hatari inapokuja basi yeye hutumia hisia mbali na macho. Amini usiamini mtazamaji wangu kwamba konokono ndiye kiumbe pekee duniani chini ya jua basi chenye jinsia mbili. Natumai hilo litakushangaza, sio? Iwa, konokono ni mdudu mwenye jinsia mbili pekee duniani, yaani ana jinsia ya kiume na vile vile ana jinsia ya kike. Isitoshe, konokono ni mdudu ambaye ni nadra na ni vigumu sana kuweza kutambua wa kike au wa kiume. Na je, hilo linakujaje wakati wa utagaji mayai na kutotolewa? Basi wakati wa kutotoa au wakati wa kuangua mayai, basi hawa konokono wawili hukutana. Kisha wanapokutana basi hupeana joto, na yule mwenye joto au yule atakayenasa joto basi ndiye atakayebeba mayai. Yeye hutaga mayai zaidi ya 70, na mayai yanapototolewa basi hula magamba yake. Kwa hivyo yule sasa mama watoto sasa konokono huyo aliyeshika joto na kisha akayataga mayai, kwa baada ya kutotolewa hula magamba yaliyototolewa wale wanawe, na yale mayai ambayo hayajatotolewa basi nayo huliwa na watoto wake. Basi miongoni mwa wadudu walio na miaka mirefu sana ya kuishi basi ni huyu konokono. Konokono ana uwezo wa kuishi zaidi ya miaka 10. Vile vile katika mazingira ya kuishi basi kunao wa aina mbili. Wa kwanza ama aina ya kwanza ya konokono basi wapo wale wanaoishi kwenye maji baridi na vile vile wale wanaoishi kwenye nchi kavu. Kumbuka konokono basi japo wapo wachache sana wanaoishi kwenye maji ya chumvi, lakini sitoshe, kumbuka konokono vile vile ni mdudu tu anayeogopa sana chumvi, na maana anapokuja kwako katika mazingira yako basi unaweza au kimwagilia chumvi, basi utakuwa umempa sumu ya moja kwa moja na atatoweka. Vile vile konokono ana sifa za kutembea taratibu. Konokono hutembea taratibu ili asije akaumiza mwili wake. Kumbuka huyu vile vile ni mdudu asiye na uti wa mgongo, hivyo basi hana mfupa wowote, na ndiyo maana katika hali au harakati za kutembea basi yeye hutembea kwa utaratibu ili asije akaumiza mwili wake. Kumbuka kwa kutembea takriban kilomita 1, konokono huchukua wiki moja na siku 2 kutamatisha kilomita 1. Katika uzani wake ni kwamba konokono huwa na uzito wa gramu 7 na urefu wa takriban inchi 7.
Hapo sasa katika ulaji kwamba konokono mara nyingi hula majani, matunda na vile vile takataka au vitu vilivyooza. So bure basi katika mazingira yake yeye mara nyingi huishi kwenye mazingira machafu. Ajabu ya konokono vile vile, mtazamaji wangu, ni kwamba konokono ndiye mdudu pekee duniani aliye na meno mengi 1000. Amini usiamini, basi na udogo wake tu alivyo, licha yeye kuwa na meno zaidi ya 1000, kumbuka konokono ni kiumbe pekee asiye na uwezo wa kula nyama. Yaani yeye vyakula vyake kama nilivyokudokeza awali ni majani, matunda na vile vile vitu vichafu vichafu. Zaidi hapo basi nyama hapana. Katika vyakula vyake pia mawindo yake ni kwamba awali nikakutaarifu kwamba yeye hupenda mazingira machafu yenye unyevunyevu na vile vile ya giza. Ule usiku usiku unapata mara nyingi sana yeye vitu vyake hufanya usiku, kwa sababu mchana basi ni kutokana labda na ngozi yake na vile vile kuwepo kwa maadui wengi. Mtazamaji, hili natumai ulijui kwamba konokono ana uwezo wa kulala miaka 3 pasipo kuamka. Katika utembeaji wake ni kwamba yeye huchukua kati ya nchi ya 0.5 hadi 0.8 ndizo nchi anazozitumia katika utembeaji wake. Haya basi tumewazungumzia hayo yote, lakini je, unajua kwamba konokono huliwa? Natumai hilo litakushangaza. Na hapa Kenya vile vile wapo baadhi ya watu basi wanaofanya biashara. Tambua kwamba mataifa yaliyohalalisha biashara ya ufugaji wa konokono ni kama vile Uchina, Ufaransa, Uhispania, Ureno na Ghana. Basi ndo nchi ambazo zinatumia sana ama zimeupa sana ufugaji wa konokono kipaumbele. Je, konokono wanaoliwa ni wepi? Kumbuka sio wote, wale hasa wanaoliwa ni wale wa baharini, ila sio wa nchi kavu. Inaaminika kwamba wale wa nchi kavu basi huwa na sumu na wale wanaoliwa ndio wenye virutubishi. Mbona basi hula? Kumbuka konokono husaidia mwili kupata madini ya proteni na vitamin B pamoja na madini ya chuma. Je, konokono wana faida gani katika mazingira yetu sisi au mazingira ya binadamu? Konokono hutumika kutengeneza sabuni. Ute wa konokono hutumika kusafisha uso na vile vile kurembesha ngozi. Ule ute wake hutumika kutoa vijipu vya mwili na vile vile huwa tiba ya ngozi, maana huondoa makunyanzo, makovu na vile vile ni sumu ya ngozi. Huondoa vile vile seli za ngozi zilizokufa na kurekebisha tishu zilizoharibika. Vile vile vijipu vinavyoleta chunusi, basi ute huo huo wa konokono ndio unaotumika kuondoa zile alama za chunusi. Gome la konokono hutumika kama pambo, na ndio maana unapoenda katika visiwa vya Zanzibari au wale wa pwani wa pwani, wao humtoa mle ndani na kisha kutumia vile vijumba vyake kama mapambo ya kurembesha nyumba. Yale magamba ya kisagwa basi hutumiwa kama chakula cha kuku. Kwa mfano nchi ya Ghana na vile vile nchi ya Uhispania pamoja na Ureno, hizo nchi tatu basi zimeipa kipaumbele. Ndio maana utaona kwamba ngozi hiyo na vile vile hiyo gome ama hiyo nyumba hiyo husagwa na kutumika kama vyakula vya kuku. Na mtazamaji, vile vile tukiachia pale pale, hebu nikujuze kuhusu ndoto za konokono. Je, umewahi kulala na ukamuota kuhusu huyu konokono na ina ishara gani? Ndoto za konokono au unapomuona konokono kwenye ndoto basi huashiria yafuatayo. Kwa mfano, unapomwona kwenye ndoto basi ni ishara kwako kwamba huenda utapata mafanikio makubwa, japo yale mafanikio yatakuja kwa tabu, shida na mikosi chungu nzima. Yote yote basi huashiria kwamba Katika safari yako ya maisha lazima uwe au uvute subira. Vile unapasa sana au unapaswa kuwa makini unapomuona ndotoni. Yaani baadaye useme kwamba leo nimeota kuhusu konokono wengi na kadhalika. Kwa hiyo kupasa mbali na subira, basi uwe makini, maana huenda ukawa mtu bora, japo sasa itakubidi uvumilivu tena wa hali ya juu. Nalikunja jamvi langu na kupuliza mshumaa wangu wa mwisho, mtazamaji wangu wa chaneli ya Kaka Fred. Endapo basi hujafuatilia, bonyeza alama ya subscribe kwa ajili ya kupata na kukufahamisha mengi maarufu simulizi za viumbe. Je, ungependa basi nikusimulie simulizi za kiumbe yupi? Unaweza basi kudondosha maoni yako kwa ajili ya kufundishana. Siku zote wakasema unapopendwa na mfalme basi penda na wengine. Taarifa hizi wapashe wasojua. Tukutane kwenye filamu ijayo. Naitwa Kaka Fred, msimulizi wako wa leo.